Ni matumaini yangu u mzima kabisa wa afya, mfuatiliaji wa vipindi vyangu vya sayansi ya mapishi. Siku ya leo napenda nikukaribishe tena katika darasa langu hili. Naendelea kuongea na watu mbalimbali ambao wako tayari kutoa ushuhuda baada ya kujifunza sayansi ya mapishi kwa kina na kuweza kutekeleza kwa muda wa miezi kadhaa. Basi siku ya leo tutakuwa na watu mbalimbali watakaotoa shuhuda na utamsikiliza kwa kina jinsi gani anavyosimulia. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kunisikiliza, naitwa Dr. Boaz Mkumbo, na kama unapenda masomo yangu, tuna namna mbalimbali ambavyo tunaweza tukakusaidia wewe kufikia malengo yako kiafya. Kwanza kabisa tunatoa elimu ya afya, hatutoi dawa ya aina yoyote wala mizizi ya aina yoyote. Tutashirikiana mimi na wewe kuhakikisha kwamba unajua nini maana halisi ya magonjwa ya lishe kwa kiwango kikubwa. Yaani utajua nini maana ya ugonjwa wa kisukari, nini maana ya kitambi, nini maana ya kisukari, nini maana ya kitambi kwa kina zaidi. Nimeyarudia maneno ili kuweka msisitizo. Baada ya kujua magonjwa hayo, tutajua sasa vyakula gani tunatakiwa tule, namna gani ya kufanya manunuzi, namna gani ya kuja kupika, namna gani ya kula vile vyakula, mtindo gani wa kula ambao tunatakiwa tutumie ili tuwe na afya njema. Watu wengi wamekuwa wakitaka sana kujua nini watakula asubuhi, nini watakula mchana, nini watakula jioni, nini watakula katikati ya milo mikubwa. Lakini sayansi ya mapishi inapingana kabisa na aina hiyo ya mtindo wa ulaji. Sasa nataka tujifunze kwa kina zaidi vitu hivyo kwa kina zaidi, ili upate upana zaidi, upeo mkubwa wa maarifa kuhusu magonjwa na namna gani ambavyo unaweza ukaepukana nayo kwa kutumia jiko lako nyumbani. Sayansi ya mapishi ni taaluma ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondoa magonjwa karibia mengi sana ya lishe. Lishe mbovu ina mchango mkubwa sana katika jamii, kwa sababu lishe mbovu athari zake ni mkusanyiko wa athari zote zitokanazo na uvutaji sigara, unywaji pombe na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo lishe mbovu huwezi ukaineutralize athari zake kwa kufanya mazoezi, na kama wewe unafanya mazoezi halafu hujali chakula unachoenda kununua, utakuwa unafanya kazi bure. Huwa nasema siku zote mazoezi hayataki kupewa kipaumbele katika swala zima la kupambana na kuibuka kwa kitambi kiasi hiki. Mazoezi yanatumika kujenga misuli. Mazoezi hayawezi yakatumika kama kipaumbele katika kupunguza uzito. Jamii inatakiwa ifundishwe sayansi ya mapishi na sayansi ya mapishi ipewe kipaumbele, halafu ndipo mazoezi yafuate. Sijui tunaelewana. Tuijenge jamii katika mtizamo wa kwamba vyakula ambavyo jamii inapika inaweza kuwa kuna hitilafu. Kuendelea tu kuiambia jamii ya kwamba ina kitambi kwa sababu inakula vibaya. Halafu hatutaki kuambia wanakula vibaya kwa namna ipi. Tunakuwa tunadokoa dokoa maarifa. Tunatakiwa tuwape maarifa yaliyo katika kifungashio. Kile kifungashio mtu akifungua anapata maarifa ya kutosha. Tumekuandalia kitabu chetu kinachoitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikia sauti yangu, unaweza ukakioda kitabu chetu moja kwa moja kabisa ofisini kwetu, kwa kutembelea pia katika ukurasa wetu wa Dr. Boaz Mkumbo MD, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Kule kuna masomo yangu mengi sana kama unahitaji kuneemeka. Huwa napenda sana mtu ambaye anakuja kwangu akiwa na kiu ya kujifunza zaidi, akiwa ameshanisoma mimi kupitia katika Facebook, kupitia katika YouTube, kupitia katika Instagram, kupitia katika Twitter. Andika Dr. Boaz Mkumbo MD, utapata maarifa mengi sana. Baada sasa ya kupata maarifa, utakuja kwangu ukiwa na kiu, ukiwa na kiu. Sasa mimi nitakupa taratibu za kuweza kukunasua wewe kutoka kwenye maradhi hayo sugu ambayo yanakusumbua. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo kama ni mara ya kwanza kabisa. Lakini tumekuandalia application nzuri sana, Lishe Bora App. Lishe Bora App ni application itakayokusaidia wewe kujifunza sayansi ya mapishi, sayansi ya mapishi na kujifunza mapishi mbalimbali yatakayokusaidia wewe uweze kuondokana na maradhi ambayo yanakuwa yanakusumbua kiafya. Kwa hiyo ukitaka leo hii we Komboe afya yako uliyopokonywa na vyakula vya wanga na sukari na mitindo mingine ya maisha. Hebu pakua Lishe Bora App katika simu yako. Chukua simu yako ya Android, ingia katika Play Store, andika Lishe Bora App, itakuja pale, pakua. Kisha pakua, unaweza ukachagua kifurushi pale. Kuna kifurushi cha shilingi 5,000 kwa mwezi mmoja, kuna kifurushi cha shilingi 12,500 kwa miezi mitatu, na kuna kifurushi cha shilingi 25,000 kwa miezi 6. Kadri unavyochagua kifurushi kikubwa ndivyo ambavyo unapata punguzo kubwa kabisa la huduma yetu ya sayansi ya mapishi. Kila binadamu anajua kupika kwa sababu sote tumelelewa katika mazingira ya kupika ili tuweze kula. Lakini si kila mtu anajua sayansi ya mapishi. Ndio maana kumekuwa na changamoto. Ukigeuka kulia kuna kitambi, kushoto kuna kitambi, kwenye paji la uso kuna kitambi, kisogoni kuna kitambi. Magonjwa ya kileo sasa ni changamoto. Sasa ni wakati wa kuifundisha jamii iweze kujifunza sayansi ya mapishi ni nini. Sitapenda kuongea mengi, napenda tuwasikilize hawa Bwana Imani na elimu ya kina kabisa, namna gani wameweza kujikomboa na maradhi haya ya lishe bila hata kutumia dawa. Tutajifunza kutoka kwa Bwana Imani na Bwana George, namna gani walivyokuwa wanasumbuka na ugonjwa wa kisukari, mwingine namna gani walikuwa wanasumbuka na presha, namna gani pia wameweza kujinasua bila kutumia kidonge chochote, kwa kuangalia kwa jicho pevu vyakula wanavyopika. Hiyo ndio maana ya sayansi ya mapishi. Karibu sana. Mtu wa kwanza tutakayeanza naye kwenye simu ni Bwana George. Tutamsikiliza akiwa anazungumza moja kwa moja kabisa kutoka Morogoro. Hebu msikilize kwa kina zaidi, na nadhani utajifunza kitu hapa na utafanya mabadiliko. Huko Morogoro unaendeleaje so far?
Ninamshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay, huko unasumbuliwa na nini?
Presha
Okay.
na sukari.
Pressure na ugonjwa wa kisukari. So far unaendeleaje? Kwanza uko busy au una kazi?
Niko tunaweza tukaongea hata dakika mbili tu, niko na wageni lakini tunaweza tukaongea dakika mbili tu kwa umuhimu wako, manake juzi nilituma cheti nikawa kimeonyesha kuhusiana na ishu nzima ya sukari.
Okay.
Imeporomoka sana.
Inaendeleaje?
Naendelea vizuri Dr. Boaz.
Okay, sasa hivi sukari haikusumbui.
Historia hiyo sasa hivi.
Na pressure.
Na presha na yenyewe ni historia, hata vidonge sijanywa siku nyingi. Siku nyingi kweli kweli sijanywa vidonge. Kila siku ilikuwaga tu unakunywa askadi, amlodipine.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi hiyo amlodipine naisikia tu kwa watu. Watu wanaweza kaenda dukani ukawaambia tunataka amlodipine, wakakuuliza miligramu ngapi, ukawaambia 10. Basi ukawa kama na wewe sasa hivi umekuwa kama daktari kipindi hicho, lakini sasa hivi hawaigusi hela yangu mimi.
Sasa hivi unaipeleka kwenye mboga za majani na chakula cha hea.
Sasa hivi mboga za majani ndio dawa.
Mayai nini.
Yaani kiukweli Dr. Boaz nakushukuru sana tena, nimefurahi kupata simu yako.
Okay.
Nimefurahi sana.
Nashukuru sana. Maana nakumbuka enzi kipindi kile unatafuta tiba na ulijenga imani kweli yani.
Sana sana.
Alafu leo nimeona hicho ulichoposti juzi sikuona, nilikuwa na maana ulikuta message nyingi, lakini nimeona leo da nikashangaa.
Ndi.
Nikashangaa nikasema ndio umefikia matunda makubwa hivyo.
Yaani makubwa kweli kweli. Mpaka madaktari wenyewe wanashangaa.
Aha.
Kuna daktari mmoja ambaye alikuwa analani kila siku, naenda napima, nafanyaje, anashangaa, ananiuliza wewe una matatizo gani?
Ah. Eh. Aha.
Nikamuuliza nini? Akasema haswa kuhusu hiyo sukari. Una shida gani?
Eh.
Mbona sukari mbona iko chini hivi?
Aha.
Iko nomo, inakuwa nomo hivi, imekuwaje?
Aha.
Nikamweleza aina ya vyakula ninavyotumia.
Aha.
Akasema kweli, yani manake haamini hata yeye.
Amini. Kwa hiyo siku hizi ya kuongezea dawa tena.
Sasa hivi dawa zake hapana. Wala sijawahi kwenda kupumzishwa tena. Sasa hivi nafanya kazi zangu kama kawaida.
Mungu akubariki sana.
Mungu mwema sana, akubariki na wewe kwa elimu yako.
Kama uko Morogoro ipo siku nitakutembelea.
Ukija tafadhali tuonane Dr. Boaz.
Haya, Mungu akubariki. Haya, wewe hudumia bana.
Haya, nashukuru sana.
Asante, Mungu akubariki. Mtu wa pili katika simu ni Bwana Imani Cherehani. Tutaongea naye kutoka Mwanza. Atasimulia jinsi gani aliteseka na ugonjwa wa presha kwa muda mrefu sana. Alitafuta mbinu ya kuondokana na kitambi, hakuweza kupata kirahisi, na alitafuta mbinu ya kuondokana na ugonjwa wa kisukari, tumia dawa za kisasa, tumia dawa za asili, tiba mbadala, wapi, alishindwa. Lakini alipojiunga na sayansi ya mapishi, maajabu makubwa yalikuja kutokea. Ameweza kushusha kilo 20 na presha yake kutoka 190 chini ya 110 mpaka presha yake sasa hivi inasoma mara ya mwisho 113 chini ya 70. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa matunda makubwa haya ambayo Mungu amezidi kuyaonesha katika jamii yetu pale inapopokea sayansi ya mapishi kuwa suluhu au nyenzo ya kuondokana na magonjwa ya kileo, magonjwa ya kitambi, kisukari, pungufu wa nguvu za kiume, shinikizo la damu na magonjwa mengine mengi. Salama tu, habari za wapi?
Habari ya Mwanza bana.
Ah, kumbe uko Mwanza.
Eh,
Uko Mwanza sehemu gani?
niko Mwanza maeneo ya Nyamanoro.
Nilikupigia juzi, sijui ulikuwa bize.
Yaani mi huwa shughuli zangu zinakuwa za vijijini vijijini. Yaani wakati mwingine nasafiri.
Ah, okay.
Sasa wakati wa nani wa kama tunakuwa kwenye safari safari hivi, kwanza network inakuwa sio nzuri kule.
Okay.
Eh,
So far mi nimekupigia kujua maendeleo yako, nafikiri kwamba kama siku ngapi ngapi hivi tuliongea na wewe kama miezi mitatu hivi.
kama
Tuliongea kama miezi mitatu hivi, ukaniambia kuhusu maendeleo yako. Uliniambia unaumwa nini na nini?
naam,
Ulikuwa unasumbuliwa nini na nini kweli?
yaani kitu kikubwa sana kilikuwa ni high blood pressure.
Mm. Mhm.
Na kulikuwa na miguu inawaka moto.
Mm.
Sasa baada ya hapo ndio akaanza kutokea majanga majanga mengine.
Okay, na pressure yako ilikuwa inaenda mpaka ngapi?
Mara ya kwanza kabisa baada ya kupimwa na nikagunduliwa kwamba na high blood pressure ilikuwa inacheza kwenye, yani pressure ya juu ile pale ilikuwa kwenye 100 kama na 90.
Mm. Mm. Mm.
Pressure ya chini ilikuwa kwenye 110.
Na ulikuwa unajisikia dalili gani ambazo zilikuwa zinakusumbua?
Kwanza, dalili ya kwanza ilikuwa kwanza kukosa usingizi.
Mm.
Dalili ya pili, moyo ulikuwa unakwenda mbio sana.
Okay.
Dalili ya tatu, kizunguzungu nasikia nikawa.
Okay.
Dalili nyingine ndio hii, mara upungufu wa nguvu.
Na ushiwa nguvu.
Una
Na ulikuwa unatumia dawa ngapi so far?
mara ya kwanza baada ya kuanza kutumia dawa, nilianzishiwa dawa kama nakumbuka kama zilikuwa kama aina tatu hivi.
Mm. Okay.
Mm,
Kwa wakati mmoja.
mm,
Okay. Na sasa hivi una miezi mingapi katika programu ya HEA?
mm. Bwana, sasa hivi naona naelekea kwenye labda miezi 9 kuelekea mwaka hivi.
Na wewe ulinijua wapi hadi ukaanza kutekeleza HEA?
Unajua baada ya kuwa nasumbuliwa na hilo tatizo, sawa.
Mm, mm.
Mimi tatizo la high blood pressure lilinianza mapema sana.
Mm.
Lilinianza labda nikiwa na kwenye umri wa miaka 34 hivi,
Okay.
labda 34, 33 hivi,
Okay.
mpaka sasa hivi niko kwenye 37.
Okay.
Yaani nilikuwa ni mtu wa kuhangaikia tiba. Sababu nilikuwa najiuliza hivi, sawa, najua kwamba hizi tiba Tiba ya presha haipo, sawa.
Mm.
Nilikuwa najua hivyo.
Mm.
Kwa sababu najua hospitali unapewa tu dozi ambazo utakuwa unatumia siku zote.
Eh. Ndio.
Unaona, sasa nikawa nahangaika, nilikuwa sikati tamaa, natafuta sana tiba za asili.
Okay.
Unaona, nakwenda kwenye hizi tiba za watu wa miti shamba, sijui ni nini. Sasa naona zina nipotezea muda, mara sijui Forever Living, yaani sehemu nyingi sana nishazunguka.
Ndio. Eh.
Unaona, sasa baada ya kuzunguka sana nikaona nianze kufanyaje, kuwa naangalia angalia kwenye mitandao.
Mm. Eh.
Nilikuwa napenda penda sana kufuatilia masuala ya tiba. Unaona, nikiangalia hizi tiba za kutumia tumia, wanasema tiba mbadala.
Mm, mm.
Sasa nishatumia tumia sana, mara sijui unakula kitunguu saumu, mara sijui unatumia nini, vitu vingi.
Mm.
Unaona, lakini sasa naona mafanikio hakuna, mafanikio hakuna, kile kitu tunachofanya, unaona, mafanikio hakuna.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Sasa nikawa naona kwanza kitu ambacho kilikuwa na nini sana kinanikwaza,
Mm.
uzito. Uzito wangu haukuwa mkubwa sana,
Okay.
lakini ulikuwa unanikera in charge.
Uko na kilo ngapi?
Nilikuwa na kama kilo 88, 89.
Okay.
Sasa nilikuwa ni hata watu wanaweza kukutania, baba una kitambi mbona siku hizi unanenepa sana. Sasa hiyo ilikuwa inaniuma sana. Unaona?
Ehe.
Yaani mtu anakuja anakuzungumzia tu vibaya kuhusu mwili wako, unaona?
Okay, yeah.
Sasa nikaanza kitu cha kwanza kusema nitafute tu, nitafute kuondoa tu ule uzito, kwa sababu pressure na mambo ya uzito vinaendana.
Mbadala kukiondoa. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi katika kutafuta sehemu nyingi sana, sasa kuja kuona zile makala zako kwenye nani, kwenye mitandao mbalimbali,
Mm.
nikaona kama vile zinanivuta, zinaweza
Zikawa msaada kwako.
zikanisaidia, unaona eh?
Mm. Mm.
Sasa nakumbuka nilianza kama kabla sijawasiliana na wewe kujiunga na programu yako, sawa?
Okay. Mm.
Nilianza kuwa, kwa sababu kwanza nilikuwa sijui vitu vyenye wanga ni vitu gani, unaona?
Okay. Yaani ulikuwa hujui kabisa yani.
Nilikuwa na idea tu kama labda ni ugali, wali, lakini vitu vingine kama viazi nini nilikuwa sielewi.
Yes. Ehe.
Unaona? Kwa hiyo nikawa naweza nikatengeneza chakula changu usiku, kikatengenezwa labda cha mboga mboga za majani na nani nyanya chungu, alafu nikaweka na ndizi pembeni, labda na hizi nani wanaita njegere.
Mm. Mhm. Mm, mm.
Nikawa natumia hivyo, unaona?
Yeah, okay. Okay.
Lakini kitu ambacho nilikuwa sijui upande wa nyama,
Mm.
nyama sana sana nyama nyekundu nilikuwa naiogopa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nyama nyekundu sifanyaje, situmii.
Huli. Mm.
Nikawa natumia labda nyama ya kuku na samaki na nini, unaona.
Mhm. Baada sasa kujiunga.
Sasa yani hapo sasa yani hata bado sijajiunga.
Okay. Mhm.
Sasa nikawa naona sawa napata mafanikio fulani, lakini kwa mbali sana.
Mm.
Sasa nilivyojiunga na programu yako
Mm.
haikuchukua muda mrefu,
Mm.
nadhani mafanikio nilianza kuyaona yani baada yani ya miezi miwili mitatu, na uzito nikawa naukata kwa haraka sana.
Okay. Je, baada ya kuingia kwenye programu yangu ulikuwa bado unaiogopa nyama nyekundu?
Hata naingia pale nasoma makala yako nikaanza kuona nyama nyekundu, nikawa nasema hapa sasa mbona itakuwa nani sana, kitu ambacho nilikuwa nakiogopa na watu wanaamini kwamba kinaogopwa, unaona.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nitakuwa nakitumia kweli, alafu kweli kitaniletea mafanikio?
Mhm. Ehe.
Lakini cha ajabu nikaanza kuona mafanikio ule
Ulikuwa unahisi kwamba nyama inaweza ikavuruga mafanikio, lakini sukari haiwezi kuvuruga mafanikio.
ndio nilivyokuwa najua. Kwanza sukari ilikuwa sina idea kabisa kwamba ina madhara gani katika mafanikio ya uzito na high blood pressure.
Okay. Ila sasa hivi umejifunza kwamba ni vyakula gani ambavyo wewe mtu akikwambia kwamba umtajie angalau hata vyakula vitano unaweza ukavitaja ambavyo unakula mara kwa mara na unavipenda na vimekusaidia wewe kufikia hapo ulipo.
Katika mazingira magumu ya vijijini unavyoenda kufanya kazi hizo.
Kwanza nashukuru sana kwanza vijijini kule nafurahi sana vyakula kama mayai, sawa, ni vingi sana. Mayai ya kienyeji kule ya kutosha, wanauza mpaka 250, 300, unaona.
Safi sana.
Alafu nyama nyama hizi kwa kweli nashukuru zinapatikana tena kwa kiasi kikubwa, unaona.
Okay.
Matunda kama parachichi na tango, unaona, ni vitu ambavyo huwa vinanisaidia sana niwapo maeneo ya vijijini huko, na vitu kama karanga, maziwa na yenyewe kule kwa kweli ni kwa wingi.
Safi sana. Okay.
Tena unapata yale maziwa fresh kabisa ambayo hayajachakachuliwa kabisa.
Safi sana. Sasa kuna watu wengi wanasema kwamba eti hii we jinsi ulivyoangalia, jinsi ulivyokuwa unaishi na ugonjwa wa kisukari, na ugonjwa wa pressure huo, alafu hapo hapo ulikuwa unaishi ni mtu wa dawa, ni mtu wa kwenda hospitali, ni mtu mazingira yale, na sasa hivi unafikiria uchumi wapi umelegeza katika familia yako?
Kwa kweli mi naona sasa hivi niko vizuri, kwa sababu kuna wakati niko naishi na ugonjwa wa presha nikitumia dawa, sawa. Nilikuwa kuna daktari mmoja namuona nikiwa napata nafasi
Okay.
kwanza ile kumuona kufika tu pale unatoa kama shilingi 30 kwa ajili ya kumuona daktari. Baada ya hapo wakifanyia labda vipimo nini, unanunua dawa kwake, unajikuta imeondoka zaidi ya shilingi 45,000 ndani ya mwezi, hata mwezi haujafika.
Okay.
Alafu vile vile unakuwa sio mtu wa amani. Kwa sababu kwa kweli maduka yote ya madawa inabidi uyajue yanauza dawa bei rahisi na ni sehemu gani utakwenda kwa ajili ya kupata dawa zako.
Na uko umeshazikalili dawa zilivyo kama daktari vile.
Yaani tena mimi kwenye madawa huo ni mwepesi sana kuja kuyakalili.
So far, sasa hivi pressure yako inasoma ngapi na imetoka ngapi?
Sababu
Sasa hivi inasoma ngapi na uzito wako sasa hivi ni umefikia wapi?
uzito wangu niko kwenye kilo 68.
68.
68.
Na ulikuwa na kilo saa?
Nilikuwa na kilo 89, 88.
Da, hongera sana. Kwa hiyo umekata kilo 20.
20 kwa kweli nimezikata.
Huku unakula vizuri.
Kwa kweli nakula vizuri kwa sababu vyakula ambavyo nilikuwa naviogopa siku nyingi sasa hivi na vila.
Okay. Na pressure yako imetoka ngapi sasa hivi inacheza ngapi so far?
Ndio hapo sana nakwambia kwamba ilikuwa 190 chini ya 110 ile mara ya kwanza ambapo nimeingia kwenye pressure. Sasa hivi yani hata kama ninapata ugonjwa ambao unasababisha homa, sawa, pressure haiwezi kuzidi 120 na kitu. Sasa itaenda kwenye 127 huko, labda ya 81, 82.
Okay. Juzi umenitumia kipimo cha pressure umepima ilikuwa 103.
Ilikuwa 113.
Okay.
113 chini ya
Ilikuwa 113 chini ya ngapi sijui nakumbuka ulinitumia.
nimekutumia sawa.
Yeah.
Ilikuwa chini ya 70 na kitu hivi.
Okay. Ulinitumia ilikuwa 113 chini ya 70. Alafu mapigo ya moyo yalikuwa 57.
57.
Yes. Ndicho hicho ulichonitumia. I say hongera sana, umepata matunda makubwa sana. Unawaambia nini watu ambao wanateswa na sukari? Mimi wanaiti kwamba kitambi, kisukari, pressure, upungufu wa nguvu za kiume, ugumba au polycystic ovarian syndrome ni magonjwa yote haya ya kutostahimili kutumia vyakula vya sukari. Je, wewe umelikiri hilo?
Kwa kweli nimelikiri kwa asilimia kubwa sana.
Unashauri nini jamii ambayo inashindwa kumtambua adui wa moja kwa moja? Wewe umeugua presha kwa muda mrefu, lakini ulikuwa hujamjua adui ambaye ni sukari, na ulikuwa haujapembuliwa kiupana zaidi ujue vyakula vipi hasa ambavyo vina athari kubwa ambavyo vinakufanya wewe ulee presha yako milele na milele. Unaiambia nini jamii? Je, ichukue wajibu, yani kama wewe ulivyochukua wajibu wa kujifunza zaidi, au isubirie ipo siku itaambiwa?
Hapana, unajua watu wengi huwa, mi naona watu wengi sana yani unakuta yani mtu kwanza ana uzito mkubwa na anaendelea kutokuwa na wala haogopi kutumia vyakula hatarishi na wala hajui vyakula hatarishi ni nini, unaona eh?
Okay, yes.
Sasa mi nashauri yani watu sawa, waanze kutafuta elimu mapema kabla hawajapata magonjwa makubwa ya lishe.
Kweli kweli kabisa. Na kwa sababu watu wengi anasubiri mpaka augue ndo aanze kuchukua hatua.
Asilimia kubwa sana.
Na wewe unapata changamoto gani katika kuwaelimisha ndugu zako, marafiki zako? Kwa sababu lazima ulikuwa na marafiki zako ambao wengine walikuwa ni wagonjwa kama wewe. Unapata changamoto gani? Je, unapowasimulia, unapowaelimisha, kwa sababu tayari sasa ushaelewa, umeshaanza kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii yako, unapata changamoto gani?
Changamoto ni kwamba watu kwanza wanakuwa ni wagumu sana kuelewa hususan vyakula hivi ambavyo tunatumia katika sawa. Mtu unapomwambia bwana nyama sio mbaya au mayai si mabaya au maziwa sio chakula kibaya katika matatizo haya ya magonjwa ya lishe, mtu anakuwa ni mgumu sana kuelewa.
Okay. Ni kwamba ni mtu ambaye anakuwa anakumbatia adui, unamuona vile, yani ni nini? Kwa hiyo ni mtu ambaye amejenga katika fikra ya kwamba sukari ni nzuri, halafu nyama, mayai, maziwa ndo vibaya.
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu utakuta mtu amekwepa, anaona kwamba kabisa amekwepa labda sukari inakuwa labda amekwepa kidogo kama soda hivi mfano, sawa, lakini anakwenda anafakamia maandazi, anafakamia chapati, unaona eh?
Okay, ehe. Yes, alafu anakuambia ameacha sukari.
Anakuambia mimi situmii sukari kabisa, unaona
Okay.
eh.
Haya bwana Cherehani, Mungu akubariki sana, nashukuru sana. Unaishi Mwanza sehemu gani? Siku moja nikija nikutembelee.
Mwanza naishi maeneo ya Nyamanoro.
Nyamanoro, okay. Nyamanoro. Basi Mungu akubariki sana, karibu sana Dar es Salaam. Nashukuru pia kwa kushare story yako. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana dokta, na tunakukaribisha sana huku Mwanza.
Nitakuja. Unajua huko kwetu, unajua kwetu ni Geita, sehemu moja inaitwa Katoro.
Katoro Geita pale mwenyeji sana pale.
Okay. Sasa mimi huko ndo nyumbani, yani mimi ni Mnyiramba lakini nimekulia huko. Kwa hiyo sehemu hizo nimesoma Kasamwa pale tarafa ya Kasamwa. Baada ya hapo nikaondoka nikaenda baada ya bibi yangu kustafu tukaenda Katoro. Hadi sasa hivi tunaishi Katoro pale Stamico.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo huko ni nyumbani. Alafu pia unajua mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu kanda ya Ziwa.
Sawa kabisa.
Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo mimi ni Msukuma pia. Wewe ni Msukuma?
Mimi ni mtu wa Lindi huko, lakini sasa wazazi wangu wamekaa sana Usukumani.
Kwa hiyo unakijua Kisukuma?
Kisukuma nakisikia, ila kuongea inakuwa shida kidogo. Kukisikia nakisikia vizuri sana, hawezi kuniteta.
Mimi nimekaa Usukumani mpaka karafudhi yangu imebadilika. Najua Kisukuma chote huwezi ukaniteta na ninaweza kukiongea chote.
Sawa sana dokta.
Haya bana, asubuhi njema, asante sana.
Haya, nakukaribisha uje ufanye tamasha kama lile uliofanya pale nani Dar es Salaam, hapa Mwanza itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Nitafurahi sana hiyo siku nikija mkanipa support yenu.
Haya, tunashukuru sana dokta.
Haya, asante. Hizo ndizo shuhuda mbili ambazo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo.
Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho napenda ni kuombe wewe mpendwa mtizamaji na msikilizaji wa channel yangu ya Dr. Boaz Mkumbo, hakikisha una subscribe katika channel yangu ili video zangu zote ambazo nazi upload katika YouTube channel yangu uwe unazipata kwa wakati. Pia kwa wewe ambaye umependa elimu hii ambayo nafundisha, ni mara yako ya kwanza kabisa kunisikiliza, hakikisha unaungana nasi katika majukwaa yangu makubwa kabisa ya mjadala kuhusu sayansi ya mapishi. Hakikisha unajiunga nami YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina lile lile Dr. Boaz Mkumbo MD. Kingine ambacho nataka nikushauri tu, hakikisha unachukua simu yako ya Android, pakua Lishe Bora App katika sehemu ya kupakulia program, ya kudownloadia program. Yaani ingia katika Play Store, andika Lishe Bora. Ile program itakayokuja pale ina herufi HE, pakua halafu chagua kifurushi. Unaweza ukachagua kifurushi cha shilingi 5,000 kwa mwezi au shilingi 12,500 kwa miezi mitatu au shilingi 25,000 kwa miezi 6. Kadri unavyochagua kifurushi cha miezi mingi ndivyo unavyopata punguzo kubwa kabisa. Lakini pia tuna kitabu chetu ambacho kinatoa basic training, basic skills, yani ujuzi wa mwanzo kabisa. Kama unahitaji kujifunza kuanza mwanzo, huwa tunawachukulia mtu yeyote ambaye anajiunga na sayansi ya mapishi yuko kama mtoto mchanga. Kwa hiyo huwa tunamsaidia namna gani ambavyo anaweza kunyanyuka sasa apate uelewa mpana. Kwa hiyo tuna kitabu chetu ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki unaweza kukipata ofisini kwetu, tembelea katika ofisi zetu za The Healthy Eating Academy. Tupo Dar es Salaam, Kinondoni, Mwananyamala. Tuko karibu sana na soko kuu la Mapinduzi, au tuko karibu sana na hospitali ya Mwananyamala. Ukifika pale ulizia jengo la Amrefu, tuko mkabala na madrasa. Au unaweza ukapiga simu 0767074124. Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Fuatilia vipindi vyangu vijavyo.